Una nafasi ya kwenda kufanya kazi Dodoma. Nenda kajiandae kesho asubuhi na mapema safari inaanza.
Lakini kaka, mimi pia nilikuwa na mipango yangu.
Mimi nani kwako?
Kaka.
Mimi nani kwako?
Baba.
Na neno langu kwako?
Ni sheria.
Mjomba. Wapi tena?
Kuna bidhaa naenda kununua hapo na imekuwa ni bahati sana tumekutana hapa. Maana nipanga nikitoka huko nakuja nyumbani.
Oh, sawa. Vipi? Kwema lakini?
Kwema mjomba.
Kipi kilichokutaka uje kwangu?
Ni kuhusu ile pete iliyopotea.
Sijakuelewa.
Alikuja Tudo nyumbani kuniomba msaada wa kuitafuta ile pete. Na akaniambia hajaongea kitu chochote na wewe. Kwa upande wangu nikaona haiko sawa, kwa sababu nitamani sana ile swala tungelifanya wote kwa pamoja.
Ni kweli kabisa, ila nilisikia ile pete ipo na kijana mmoja anaitwa Mkamba. Kwa hiyo ni swala kwenda kuichukua tu, haina hata shida.
Lakini nasikia toka ameivaa ile pete amekuwa na nguvu za ajabu sana, na hicho kitu ndio kinachonipa mashaka.
Hilo sio jambo la kufikiria hata kidogo. Eh? Mke unaye tayari mbona?
Nashukuru kwa baraka mnazonipa. Na pia nashukuru kwa namna mnavyonipokea. Inaleta heshima sana.
Ujue ndugu yangu, hili ni jambo ambalo lilijengwa toka enzi za mababu. Tutakuwa wapumbavu kama tutaharibu haribu sisi.
Kweli kabisa.
Sasa umejipangaje ndugu yangu?
Una maana mahali au?
Ndio. Wewe mwenyewe tunaona yule mtoto. Mweupe. Mweupe.
Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Sidhani kama tutashindana.
Eti
Kabisa.
Basi wacha tungoje uje utushangaze na sisi tule vidulu kwa nafasi.
Sasa hapo nadhani unipe muda kidogo nimfikie ili nijue yanayoongelewa ni ya kweli au ni ya kuzusha. Nikishajua yanayohalisia ndani yake nitakufuata, then tutakaa chini tujue ni jinsi gani ya kulipambana hili jambo.
Sawa anko, basi mimi nitasubiri jibu lako.
Sawa, mume uko sawa lakini?
Yuko sawa, hata sasa hivi nimetoka nimemwacha nyumbani.
Mpe salamu zangu.
Sawa anko.
Haya, basi sawa. Wahi uendako usije ukachelewa.
Naona kila mtu analikataa hili jambo. Nadhani tungeachana tu na haya mambo na kila mtu achukue njia ambayo anaamini kwake yeye ni sahihi.
Ya, upo sahihi. Hata mimi niko na wazo hilo hilo la kuachana na hizi mishi. Maana kifo cha Titimundi kimenishtua sana. Sikuwahi kufikiria kama nina uwezo wa kumpoteza ndugu yangu wa karibu kwenye huu umri.
Inaumiza, lakini kifo ni jambo la kawaida. Wote tutakufa. Hakuna atakayedumu milele.
Lakini sio kifo cha kujitakia kama hiki cha ndugu yangu. Sisi bado ni vijana na tuna majukumu mengi sana ya kuyafanya kwenye hili taifa. Can you imagine kama wazazi wetu wangeishi maisha haya tunayoishi sisi, unadhani tungekuwa na taifa la aina gani hii leo?
Naona una act kuwa mshauri wangu sasa, au sio?
Hapana. Najaribu tu kuambia ukweli. Ukweli ambao unaelewa kabisa hata wewe ndani ya halmashauri ya ufahamu zako unauelewa vizuri sana. Sana tu. Ila ni vile tu hutaki kukubaliana na huo ukweli. Tunapaswa kubadilika ndugu zangu. Haya sio maisha kabisa.
Nakumbuka zamani kidogo nishajaribu kujishauri mwenyewe. Nishajipiga vikao vingi sana. Na nilikubaliana na halmashauri yangu ya kichwa kuwa nitakuja kuwa kijana wa mfano na kila atakayeniona aseme yes, ile ndio future ya kesho. Lakini baada ya kukutana na uhalisia wa maisha, mambo hayakwenda kama nilivyowaza. Na sijui ni kwa nini kuwa mtu ulionyooka kwenye haya maisha ni ngumu sana.
Mimi sidhani kama kuna jambo gumu. Ni vile tu hatutaki kukubaliana na ukweli kwamba tunatakiwa kula kwa kumwaga jasho letu wenyewe. Tunapenda kuishi kwa vinjia vya ujanja ujanja ambavyo havitufikishi popote pale zaidi ya kutuletea matatizo kama haya.
Nawaza nitawezaje kuishi maisha tofauti na haya.
Shida ni kwamba tunafanya maamuzi ya maisha binafsi kwa kufuata mitazamo ya watu ambao wanatuzunguka. Kinachokuumiza hapo wewe sio kuwaza maisha mapya, ila ni vile tu unawaza Watu watakuchukulia wewe ni mtu wa aina gani kwa picha ambayo italetwa na hayo maisha mapya unakwenda kuyaanza.
Sasa wazo sahihi ni lipi hapo?
Haya maisha kila mtu amevurugwa na maisha yake mwenyewe. Wakati wewe unadhani kwamba kuna mtu anaangalia maisha yako wewe, na yeye pia anafikiria hivyo hivyo kuwa wewe unaangalia maisha yake yeye. Kiufupi hakuna mtu anayehangaika na maisha ya mtu mwingine.
Mimi sidhani kama nitatoboa kwenye haya mazingira. Sijui nihame mkoa tu niende kapambane na maisha mengine huko mbele.
Wazo zuri sana hilo. Maana huko unakoenda unaweza ukafanya kazi yoyote ile, hata ya kuokota makopo. Nobody anaweza kahangaika na wewe.
Najua hadithi zangu unazo sana. Ni matumaini yangu najua nini kimenileta hapa.
Pointi yako ni ipi?
Naitaka hiyo pete.
Pete gani?
Mimi naiona kwa sababu ni ya familia yetu.
Haya, ichukue.
Hivyo iweke hapo chini.
Sasa kama unajua huwezi kuishika, kwa nini umekuja kuifuata? Nenda kajipange. Huu mziki sio saizi yako.
Hey best, mambo.
Vipi, tunajuana?
Ah, jamani. Inaosha nisahau mara hii tu. Kwa siku tutaa mtaa chini hapo kwa mvaa gauni fulani hivi. Nikakomba namba ya simu na nini.
Sio mimi.
Usinifanyie hivyo bwana. Afu mbona ulinipa namba ya simu wewe ipatikane?
Siku nyingine jifunze kuwa mwelewa kwenye baadhi ya mambo, itakusaidia sana. Na yule aliyokupa namba ni mke wa mtu. Ole wako nikuone karibu naye, nitakupokonya pumzi urudi mavumbini.
Mjomba, umefikaje hapa?
Kwani umesahau mimi ni nani?
Umemwacha magetoni kivipi tena?
Kale kamazi nilikuwa nakafukuzia kitambo kidogo. Sasa nasikia huko kwa wanataka kukaozesha na yeye hataki kuolewa na huyo mtu anamtaka wao.
Ndio aje kukaa kwako?
Sasa ndio ameamua.
Vipi kama atapata matatizo? Wewe unadhani utafanyaje?
Usiseme hivyo ndugu yangu, ndio maana nimekuja kwako niombe ushauri.
Ushauri? Sasa unataka mimi nikushauri nini hapo wakati umeshafanya maamuzi tayari? Eh? Mtoto tayari kashamia magetoni. Alafu nataka mimi nikushauri. Nikushauri kitu gani? Yaani unataka mimi niongee nini?
Kweli nimezingua, ibidi nikwambie mapema. Lakini kaikuwa na haraka. Na kile nikijaribu kumwambia kuwa anafanya maamuzi sio sahihi, kaikuwa anagoma na kunikimbiza kwa maswali magumu magumu.
Kweli wanawake wakitaka lao ni kama wanasiasa vile. Ilitakiwa uwe makini usijae kwenye mfumo wa hisia zake. Lakini ushafeli hapo kiongozi. Kwa hiyo inatakiwa uwe tayari kulivaa lolote lile litakalojiri.
Usiseme hivyo.
Hi, unataka mimi nikufariji au?
Au nikafukuze.
Ukimtimua ataona kama umpendi. Kwa hiyo kama upo tayari kumpoteza, we mtimue tu.
Kwa hiyo umeona mimi nafiti kwenye huo msaada wako?
Ndiyo, kwa sababu wewe una nguvu tena zaidi yangu. Kama tutaunganisha nguvu kati ya mimi na wewe, tunaweza kufanya jambo.
Lakini wewe unapambania familia yenu. Vipi kuhusu mimi? Na sababu gani ya kuriski maisha yangu kwa ajili ya jambo lenu?
Kwa ninavyokujua wewe ni mtu mzuri na unapenda sana watu waishi kwa amani. Ile pete kuwa kwa Mkamba, kuna watu wengi sana wataumia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo pambana kwa ajili ya kusaidia jamii.
Umeanza lini kujali mambo ya jamii wewe?
Kuna majanga alinikuta na ninusurika kufa na sikuona kabisa faida ya hizi nguvu zangu. Ndio maana nikajifunza kwa muda mfupi ambao tumepewa kuishi hapa duniani, tunatakiwa kupafanya kuwa sehemu nzuri ya kuishi kwa kila mtu. Ndio maana sitaki kuwa sababu ya mtu kuumia hata kwa dakika moja.
Lakini mara zote ulimwengu upo kwa ajili ya kukukwaza na sio kwa ajili ya kukupa furaha. Huoni kama atakutumia vibaya?
Uzuri ni kwamba nitawatendea vizuri bila kutarajia jambo lolote kutoka kwao. Na wale watakaonifanya vibaya, sidhani kama itanisumbua kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya amani ya moyo wangu, sio wao wajihisi namna fulani.
Kweli umebadilika sana. Ehe. Vipi? Jolo umekutana naye hizi siku mbili?
Baba watoto tena, naachaje kukutana naye? Hata leo tu nimetoka kwake.
Baba watoto au sio?
Nimeamua kuwa pale na nitapambana na lolote litakalokuja mbele yangu.
Ah, ni maamuzi sahihi. Watu wana mapungufu mengi sana. Lakini kama umepata mtu ambaye unaweza ukamvumilia na maisha yakasonga mbele, basi ni jambo la heri hilo.
Kabisa. Na vipi wewe? Muda ndio huo wa kufanya jambo?
Jambo lipi?
Kuoa.
Ah, we, hapana bwana. Mimi bado nipo nipo sana. Sina plani yoyote ya kuoa hivi. Tunaanzia wapi kwenye huo mpango wako?
Upo sahihi, japo ingekuwa vizuri kama ningeenda kwao akiwa bado hajaja pale.
Kwa nini usiongee naye arudi kwanza nyumbani? Zeni akisharudi wewe ndio uendelee na ile hatua ya kwenda kumchukua kwao.
Atakubali sasa?
Wewe ongea naye mzee. Andaa hoja za msingi. Ongea naye taratibu, mtaelewana tu.
Na vipi kuhusu familia yake? Maana amekaa kitata kinoma yani.
Sasa kama unajua familia yao wamekaa kitata, wewe unadhani itakuwaje kama wakijua binti yao upo naye wewe? Eh? Si ndio atakunyongelea mbali kabisa mzee.
Ah, basi sawa, ngoja kwanza niende nikapange kipindi, nione tunatokaje kwenye hili.
Fanya hivyo kaka.